Mawe.
Mtazamaji wa Medani TV, asante sana kwa kutufuatilia habari zetu pendwa kabisa zinazoruka katika channel yetu hii Medani TV. Na leo katika kipindi chetu cha boxing na kuletea mwendelezo wa mapambano yaliyojiri siku ya tarehe 14 ya mwezi huu pale Mlimani City. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa vitasa. Moja ya pambano la kuletea siku ya leo ni buti iliyocheza siku hiyo ni ya Mussa Omary kutokea Zanzibar na Ajemi Amani. Twende kaangalia mwanzo mwisho mabondi yao jinsi walivyofuana siku hiyo ya tarehe 14. Alafu baada ya pambano la mwisho tutakuja tutaongea tena kilichojiri siku hiyo ya tarehe 14.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 6. Naomba mzingatie sheria. Natoa maneno matatu: box, break na stop. Mtu akienda chini, nenda kwenye neutral corner apate kuhesabiwa. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Judge namba 1 Anthony Ruta, Judge namba 2 Pendo Njau, Judge namba 3 Sakwe Mtulia. Seconds out of the ring. Round. Seconds out of the ring. Round 1.
Bantam hapa mabondia ambao wanapanda ulingoni hivi sasa ni Ayubu Aman akipambana na Musa Omar Nassor. Pambano ambalo linaanza kwa sele peke yake, huku nikimuona kijana wa Temeke Ajemi akisindikizwa na Ibrahim Classic Mawe. Jimmy pamoja na Mfaume. Tupo hapa, mnasemaga raundi ya kwanza nyinyi hamtaki kuiongelea sana.
Hamna mengi ya kuzungumza isipokuwa kuangalia tu kwa makini, kuwatathmini maboksa, nani ana style ipi, nani ana mbinu zipi, nani ana dhamira gani. Ndio raundi ya kwanza inavyokwenda kwa sasa. Nimefurahi sana kwamba ni Zanzibar na Temeke. Nimefurahi.
Sina haja ya kuuliza kwa upande gani, sina haja ya kukuuliza.
Tafadhali, si unajua.
Bwana Mfaume, kama kuna kitu umekiona hivi.
Kwa sababu huyo kwa bukta nyekundu ana nguvu na hii ni super welterweight kilo 69.
Huyu kutoka Zanzibar.
Kwa hiyo wawe na tahadhari. Kwa hiyo raundi ya kwanza hii siwezi kuzungumza chochote kwa sababu wote wapo katika mchezo na raundi zinaendelea. Kwa hiyo raundi ya kwanza hii tusome kwa nini kitatokea katika raundi hii, tutajua baadaye inakuwaje.
Mimi huwa niko mapema, napenda kusema naona kabisa mwelekeo kwenye nyeupe kama anasoma na kuangalia. Huyu amekuja kwa ajili ya knockout, lakini tunaangalia wanasukumana pale.
Mwenye nyeupe kazidiwa punch, huyu mwenye nyekundu ana punch.
Ngumi ya mwenye nyekundu ni nzito sana, ngumi ambazo anazirusha Musa Omar Nassor, kama anavyosema Mfaume ni ngumi nzito na wanakwenda akijaribu kusomana, lakini nani yuko wapi? Mmoja ana ngumi nzito lakini mfupi, mmoja ana ngumi ambazo hatujaziona mrefu.
Kusema kweli, nimeangalia hizi sekunde chache za kwanza. Ndugu yetu Musa Omar anatupa ngumi kwa dhamira mbaya sana, mbaya sana, na kusema kweli anaweza kaonekana ni mzito, lakini hiyo ngumi ikiland vizuri, mimi nakwambia kusema kweli Temeke anakwenda chini.
Naam, na Mfaume, wewe unavyoona utulivu ambao anayo labda Ayemi Amani, unaweza ukamkimbiza katika madhara ya ngumi hizo?
Kwa utulivu aliokuwa nao unaweza ukamsaidia kama akiweza kuwa na tahadhari, kwa sababu mwenye bukta nyekundu anatumia sana nguvu, na ukiwa unatumia sana nguvu inakuwa ni rahisi sana kukatikiwa na pumzi, ni kukata upepo.
Kweli kabisa. Kweli.
Haya, huyu aliyesema hivyo anaitwa Mapafu ya Mbwa, anajua nini kinafanyika. Lakini pia ninavyomuona Nassor kama footwork yake inanitia wasiwasi kidogo, ni kwa jinsi anavyorusha ngumi mpaka balance ya miguu inaondoka au ni nini?
Yeah.
Mimi nachoona Ajemi ajitahidi kutumia ulingo kidogo, jab ile itangulie ili amsumbue. Amsumbue ndugu yetu hapa Musa kutoka Zanzibar, kwa sababu yeye anajikita chini, nguvu zake zinatoka huku kwenye miguu, ana ngumi nzito. Kwa hiyo anatakiwa sasa ndugu yetu kutoka Temeke, Ajemi atumie ulingo, jab itangulie, ile jab anaisitisha sana. Inatakiwa ile jab ina pump kila sekunde ili amsumbue, asimpe nafasi ya jamaa kuona upenyo.
Yeah. Asimpe nafasi na wanakwenda karibia raundi ya kwanza inakamilika hiyo, na pambano hili hamna anaye Kaonyesha vitu vikubwa sana kati ya Ajemi Amani na Mussa Omar Nassor. Kinachoonekana ni kwamba mmoja ana ngumi nzito, mmoja kajaribu sana. Na hizi ndio zile rasharasha tulikuwa tunaziona. Angalia jinsi gani Musa alivyokuwa anaingia na jinsi gani Ajemi alivyokuwa anajipanga. Na kila ninavyoona hapa Mfaume, nimeona kama Ajemi anamruhusu Musa kuja karibu yake, na inaweza ikampa madhara kwa sababu naona kama anaingia chini na ana ngumi nzito.
Ni kweli kwa sababu Ajemi ni mrefu na ukiwa mrefu hutakiwi bondia mfupi akusogelee. Atakupiga left huko, atakupiga mpakati zitanasa. Lakini kama mrefu uko unamchezea mbali, akipiga mfupi hawezi kukupata. Kwa hiyo anatakiwa awe na tahadhari.
Ajemi inambidi atumie jab sana kumsumbua sana ndugu yetu Musa. Atumie jab, movement nzuri, mzungushe kidogo, tumia ulingo, nenda kwenye kona hii, mzungushe kidogo, namuona ni mzito na kila unapokosa ngumi unazidi kuchoka zaidi. Kwa hiyo inabidi Ajemi atumie ulingo, footwork iwe nzuri kidogo, amzungushe zungushe, asikae mbele yake, asisimame mbele yake. Huwezi kusimama straight katika mtu ambaye ana ngumi nzito, atakuumiza.
Naam.
Ajemi, tumia jab, kimbia, zunguka, mchoshe kidogo, asisimame mbele yake kabisa, atanaswa sasa hivi.
Lennox Lewis alikuwa ni mrefu, alikuwa anasema hakuna bondia yote wa kumstopisha kuweza kuizuia jabu yake. Ni jabu peke yake anaweza kampasua mtu, kamchana mtu na ikamkalisha mtu.
Jab.
Ukiwa mrefu. Kwa hiyo mrefu Ajemi anatakiwa muda wote yani awe.
Kwa mimi ngumi hazinifai.
Ile jab inatakiwa iwe kama cherehani, ina pump. Na asimuache Musa aingie ndani, kwa sababu hizi ngumi za Musa ni nzito kusema ukweli. Na sijui kwa nini Musa hajakwenda kwenye tumbo kule kwenye mwili. Ajitahidi kidogo kwenda kwenye mwili, atapata tu nafasi kule juu.
Naam, tunaendelea kupata uondo huu moja kwa moja kupitia Azam Sports 2. Angalia mabondia hawa, Ajemi kutoka Temeke, Amani, Ajemi Amani na Musa Omar kutoka kule Zanzibar. Mpambano unaendelea, Musa akiwa amevaa bukta nyekundu, Ajemi akiwa amevaa bukta nyeupe, wanaangaliana nani mbabe, nipeleke wapi ngumi. Jimmy Kaba akiwa ameshauri Ajemi ageuke bodaboda, awe anatoka mbio upande mmoja kwenda upande mwingine ili aweze kukimbia zile ngumi nzito ambazo zinatoka.
Akiwa anafanya vile, jab pia inatakiwa inakwenda kama cherehani. Yaani ile jab imsumbue sana, kwa sababu jab ni kinga ya kwanza.
Hilo lizungumza ya tumbo naona imepigwa hapa vizuri.
Amtafute kidogo, ampunguze spidi Ajemi kwa kwenda tumboni au kwenye mwili.
Na pambano hili likiwa ni raundi ya pili hii inayochezwa hivi sasa, ikiwa bakia dakika 1 na sekunde kadhaa. Bondia Omar Nassor, Musa na Omar Nassor kutoka Zanzibar mwenye bukta nyekundu akipambana na Ajemi Amani kutoka TMK hapa jijini Dar es Salaam. Na kwenye kona ya Ajemi yuko bondia Ibrahim Classic Mawe akiwa anajaribu kumweleza nini ambacho kinafanyika, lakini mpaka hivi sasa naona mambo yanazidi kwenda. Kasi ya Musa kidogo kama inapungua, pumzi sijui kama inakata.
Napenda sasa mwenendo wa Ajemi. Yuko amesimamia toes au kusimamia kucha sijui.
Kucha.
Na jab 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 inatoka, unaona sasa hivyo ndio inavyotakiwa. Ampe distance, asimsogee, asimwache Musa msogelee sana. Kwa hiyo tumia jab, zunguka, naanza kumuona anatumia footwork kidogo, narukaruka kidogo, inamaanisha miguu yake bado ina nguvu, naweza kumsumbua sana ndugu yetu Musa.
Naam, moja kwa moja kutoka Mlimani City Conference Center ni Mawe Vitasa. Vitasa kama unavyoweza kujua brand hiyo ya Azam TV ambayo imerudisha burudani ya mchezo wa ngumi Tanzania kukufanya wewe sasa hivi uwe macho kuweza kuangalia kinachoendelea. Angalia jinsi Ajemi mwenye bukta nyeupe na Musa Nassor wakipeana. Tutapata highlights hapa kuweza kuona nini ambacho kinafanyika, lakini pia baada ya mapumziko haya tutaangalia kilichokuwa kinaendelea. Imeingia ile, lakini pia angalia anasukuma ngumi kama unavyosema zinaenda kwa kasi, lakini bado anapeana ile distance na jab naona zinakwenda. Angalia pale kwa juu, huyu Nassor anapeleka mpaka na makofi.
Ile ni American hooks. Hooks kuna za aina mbili. Kuna hooks ya kupiga knuckles alafu kuna hooks ya kupiga mkono mzima.
Okay, kwa hiyo hizi ambazo anazifanya Musa Nassor zina madhara hizi, sio kama yale makofi ambayo tunayazoea.
Zina madhara. Ya.
Hook yoyote ikikupata vizuri ina madhara makubwa sana.
Hey, haya niko na watu ambao washazionja. Nitawapeni story ya Jimmy Kabwe na ngumi baadaye. Najua wengi hawajui. Au nisubiri tarehe 28.
28 itafaa.
Au nisubiri kwenye ile surprise.
Kwa kweli sio leo, sio leo. Sio hapa.
Naam, naangalia nini ambacho kinaendelea kwenye kona zote mbili. Ibrahim Classic Mawe akiwa kwenye kona ya Ajemi, sijui ni nini alichomshauri mpaka hivi sasa, lakini pia kwa upande mwingine tunaweza tukaona ndugu yetu Mussa Omar Nassor kutoka Tanzania Visiwani, muda mrefu tukiona mabondia kutoka Tanzania Visiwani. Angalia zinavyokwenda sasa, ni kama ameamua kwamba sasa liwalo na liwe, hii ngumi lazima ishe katika muda huu, lakini naona amekuwa kidogo pamoja na ngumi kuzipeleka kama vile gadi imekuwa hamna katika mikono yake.
Naona kuna dalili za uchovu kwa Musa. Kwa hiyo pengine sijui amejiandaa vipi kwenda raundi ngapi. Unasemaje Mfaume? Inaonekana anataka amalize hili pambano, hataki hili pambano liende kwa muda mrefu.
Na hiyo inaweza ikamletea madhara kwa sababu bondia ukiwa una force kumpiga opponent wako TKO au KO, itakufanya uchoke na utapigwa wewe KO.
Na tahadhari pia vile vile.
Kwa hiyo acheze tu kwa kurelax.
Yeah.
Yeah.
Haya, tunaenda lakini tunaona mwenye shabaha atampeleka mwenzake. Ngumi zinaenda kusogea kidogo, na nadhani ngumi chache zinazoingia kwake Musa zinamrudisha nyuma kuona kwamba huyu Ajemi sio mchezo mchezo, anaonekana kwamba anajua nini anachokifanya kwenye ulingo. Na tuna kwenda hii ni raundi ya tatu kama unaweza kuona ngumi hizi kutoka kwa Ajemi Amani mwenye bukta nyeupe dhidi ya Mussa Nassor mwenye bukta nyekundu kutoka Tanzania Visiwani.
Ajemi ni southpaw kama ninavyoona, kama sijakosea ni southpaw, na sipendi mkono wake wa kulia ulivyoninginia chini pale kiunoni. Ni hatari sana kwa sababu left hook inaweza ikampata muda wote kama unavyoona pale.
Yeah, kweli.
Unaona huu mkono wake wa kulia ambao ni lead jab, inabidi apandishe kwenye kidevu, asiuache ule mkono uning'inie huku chini kwenye kiuno, atapatikana sasa hivi. Ni hatari sana kwa sababu Musa ana ngumi nzito kama unavyoona. Kwa hiyo mkono tahadhari, jab itoke, jab rudisha kwenye kidevu, ukishapiga jab rudisha kwenye kidevu, si kuacha mkono unaning'inia pale kwenye kiuno. Ni hatari sana na ni dalili mbaya
Na Mfaume,
Naam.
ya uchovu.
tunaona hii round karibia inamalizika. Musa alionekana katika raundi mbili za kwanza amekuja kwa ajili ya knockout, lakini naona sasa kuna jab na combination kutoka kwake Ajemi zinaweza zikawa zinamsaidia chochote kuweza kumaliza hii round na kwenda kwenye round nyingine,
Naona Musa tayari ameshaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo hii inaweza ikamletea matatizo kwa sababu Ajemi ni mrefu. Kama akitumia urefu wake vizuri basi, na kwa sababu inaonekana Musa tayari punches zishapungua na kama hivyo anakubali ngumi. Kwa hiyo Ajemi atulie akili, apige combination, basi inaweza kumletea faida kwake.
na combination inaweza kumletea faida, na kama ulivyoweza kusema mpinzani wake anasukuma ngumi, na Jimmy Kabwe alizungumza hapa kwamba huu mkono wake wa kulia inabidi uinuke juu kidogo kwa sababu inaweza ikafumuka ngumi yenye uzito, na kweli naona kama kidogo Musa ametepeta tepeta, lakini saa nyingine huwa ni style hizi za kukuvutia uje karibu ili iweze kudondosha.
Mitego, mitego. Kila bondia ana mitego yake na huwezi kujua ana nia gani kwa sasa hivi, lakini ninavyomuona kidogo kasi imepungua, kwa sababu nakumbuka raundi ya kwanza Musa alianza kwa kasi kubwa sana na alikuwa anatupa ngumi nyingi, nadhani zaidi ya ngumi 30 katika round. Kwa hiyo ni kazi nzito na imemchosha raundi ya kwanza na ya pili kama unavyoona sasa hivi.
Mfaume, chombo kimekwisha iko raundi ya tatu hiyo.
Naam. La kundi raundi zinaenda, lakini spidi na nguvu za Musa kidogo zimepungua.
Na
Umeona, kwa hiyo hapa Ajemi atulie, afanye finishing kwa sababu ni mrefu na huyu kashaanza kukubali kurudi nyuma, na mtu mfupi kukubali kurudi nyuma ina maana unamruhusu mtu mrefu aingie akupige.
no. Yani kwamba mimi naweza nikainuka mimi na wewe hapa tukafanya si mrefu na mfupi, naonyesha kidogo.
Sio leo, sio leo, sio leo bwana, sio leo.
Lakini kile ambacho tumeweza kukiona, sura huwa wanasema zinaongea. Umeiangalia sura ya Ajemi pale, imekupa taswira gani?
Ajemi inabidi asikilize kona yake. Kama kona yake itampa mawaidha mazuri, ni kwamba arudi kwenye jab, atumie ulingo vizuri, footwork izidi, kwa sababu Musa kashachoka tayari. Kwa hiyo sasa jab yake na airudishe kile anapotupa jab, ahakikishe imerudi pale kwenye kidevu, asiache ining'inie, kwa sababu ngumi moja kwa bahati mbaya ikimpata, na ni nzito sana ngumi za Musa, zinaweza zikamletea madhara. Kwa hiyo a relax kama alivyosema Mfaume, relax, tumia jab. Hakikisha kwamba unapotupa jab inarudi pale kwenye kidevu kama anavyofanya sasa hivi.
Haya, raundi ya nne hiyo ambayo huwa naona Ajemi naye anatafuta tumbo, anatafuta kichwa, sijui ni nini ambacho ametoka nacho huko. Mkono wake je, umeweza virudi?
Naona Musa kaambiwa aende kwenye mbavu kule, aende kwenye tumbo kidogo kumpunguza kasi Ajemi, lakini Ili kuweza kufanya vile lazima aingie ndani na kujikinga, inabidi Ajemi sasa atumie jab, amweke mbali na kumsogeza nyuma kama alivyosema Mfaume.
Yes, Mfaume, naona kuna kitu ambacho kona ya Ajemi imefanya si sawa na raundi zile zilizopita alivyoingia.
Raundi hii amerudi vizuri. Raundi hii Ajemi amerudi vizuri kwa sababu nimeona pale amepisha ngumi, amepiga ngumi. Kwa hiyo ni kitendo kizuri. Ukipisha piga, akipiga moja piga mbili, akipiga mbili piga tatu. Kwa hiyo raundi hii Ajemi amerudi vizuri.
Moja kwa moja kutoka Mlimani City Conference Center hapa jijini Dar es Salaam. Mpambano wa ngumi huu kukujia moja kwa moja kupitia Azam TV. Nafahamu pote ulipo pale, kwa wale ambao pia wako katika mitandao ya kijamii, wakiingia katika page za Azam TV wakipata burudani hii kwa uzuri wa aina yake, lakini pia wale ambao wamelipia app zao viganjani wakiweza kushuhudia. Sasa hivi ni pambano ambalo Ajemi Amani mwenye bukta nyeupe kutoka Temeke akipambana na Mussa Omar Nassor kutoka Tanzania Visiwani. Ni mawe juu ya mawe. Sasa zimeanza ngumi pia za kusema kwamba anataka kumaliza, maana nimeona kama ufundi umepotea dakika 2 hapa.
Namuona Ajemi amerudi vile vile alivyokuwa raundi ya pili mwishoni. Kitu kikubwa sasa hivi inabidi arudi tena afate maelekezo. Ule mkono si upendi unavyoning'inia, madhara yake tunaweza tukaona muda wowote kutoka sasa hivi, kwa sababu namuona kama Musa akiweza kufanya timing vizuri kama alivyofanya pale, hiyo left hook inaweza kumletea madhara sana Ajemi. Awe tahadhari sana, kwa sababu ule mkono si upendi unavyoning'inia. Jab rudisha kwenye kidevu, usiwache uning'inie kwenye kiuno, unajiacha open sana, na huyu mtu ana ngumi nzito sana Musa, kama unavyoona.
TMK najua sasa hivi wako katika hali gani? Kwa hali hii anayozungumzia Jimmy, lazima pressure iendelee kupanda, lakini naona ngumi za Musa zinakwenda kwenye tumbo na bado anapiga huku Ajemi naona akilalamika kwamba ameenda chini ya belt.
Ajemi analalamika sio low blow, hiyo kwenye mkanda kabisa.
Kwenye mkanda kabisa.
Kwa hiyo sio low blow. Na ukimwona bondia anaanza kulalamika ngumi ya tumbo akiita low blow, ujue inamuumiza na uchovu unamuingia sasa hivi. Au vipi Mfaume?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Naona kapigwa body punch pale, Ajemi amekubali.
Amekubali. Unamwangalia, ukimwona bondia anamwangalia referee kwa ngumi kama ile ambayo referee ameona kweli kabisa kwa uhakika sio low blow, ujue sasa madhara yanaanza kuingia sasa.
Naam. Raundi ya 4 imekamilika katika pambano kati ya Ajemi pamoja na Mussa Nassor, na hizi ndio rasharasha. Angalia yale yaliyokuwa yanajitokeza, ule mkono ukichomoka nini ambacho kinatokea, lakini Musa amekuwa akienda chini na akiinuka na inuka na uzito wa hali ya juu kuhakikisha kwamba anapiga ile ngumi ili iende kumlenga na, lakini bado ana umakini wa kile ambacho anataka kukifanya.
Katika raundi mbili zilizopita Musa ametupa ngumi nyingi sana, na kwa hiyo inabidi afanye kitu kinaitwa second wind, yani atafute pumzi ya pili kama bondia, kama mabondia sijui mnahitaji nini katika utaalamu mabondia, ile second wind, apate kama pumzi ya pili, atafute nafasi ya kupumzika.
Jimmy, umeiona hiyo? Zimepigwa ngumi za kidevu, lakini nahisi haikuwa na nguvu sana. Mfaume ameinuliwa Musa ngumi kwenye kidevu, akaretreat hivi kama vile imemchanganya, lakini naona Ajemi ya kumalizia.
Naam. Alikuwa na uhakika kwamba hii ngumi itakuwa target, lakini kama angekuwa na uhakika kwamba hii inaenda target, moja kwa moja angeweza kukaa Musa.
Haya, tunakwenda katika hii raundi ya 6. Mafahari hawa kila mmoja akiwa anaangalia nini anaweza kukifanya, na kila mmoja akijaribu kutafuta kwa mbinu ambazo amepewa katika kona yake, kwamba hakikisha kwanza unakumuta ya tumbo, anapumua, alafu unapiga juu. Sasa Blues imeanza Jimmy.
Kama nilivyosema hapo awali, kukumbatia pia ni mbinu, lakini ukizidisha kukumbatia refari anaingilia kati.
Aha. Haya, ngumi sasa zinakwenda. Kuna mtu kageuka punching bag hapa, manake naona jab zinafanya kazi. Kushoto bado haijauma, lakini kulia inaingia. Kila mmoja akijaribu kuzuia tumbo lake, lakini nenda pembeni bwana, usinisogelee wewe mfupi, nenda pembeni nipate kuingiza ngumi. Lakini naye Musa anakwambia hapana, mimi siendi pembeni, nishasema hivyo, niko hapa hapa na wewe, siendi kokote mpaka nihakikishe nikudondosha tena. Musa akisukuma za kwake na yeye akimwambia ndio hivyo hivyo, kama ni ngeu ya magwa utajua, lakini mimi nahakikisha naweka heshima. Nyie mnasema kwamba Zanzibar mna mabondia, wapo Mfaume?
Nani kasema?
Naam. Labda ninaota.
Waota weye.
Ni uhondo wa hali ya juu hapa. Sekunde zikiwa zinahesabiwa, mtu anasukuma ngumi na mwili. Mfaume, nimeona sasa imeanza ngumi na mwili mzima kwenda.
Dalili hii inaonyesha nini?
Ni uchovu, ni uchovu.
Dalili inaonyesha ni uchovu sababu ameshindwa kubalance pumzi.
Uchovu.
Mussa kama angekuwa na pumzi ya ziada kwa jinsi alivyomchangamkia Ajemi, angeweza kutokea madhara, lakini ameshindwa kubalance pumzi.
Hebu kwa jinsi unavyoziangalia hizi ngumi zinavyokwenda hapa ni kwamba nani tunaweza tukawa tumempa hii raundi sana.
Kwa hiyo kwa sababu amehesabiwa Ajemi, tunampa Mussa raundi hii. Lakini kwa raundi la mwanzo tutawaachia majaji kwa sababu ni pambano la raundi 6.
Ndio ile ngumi ambayo amesema Mfaume kwamba kama angejua ni target basi angeweza kudondosha ngumi ya sawa sawa. Na naona yeye ameona kwamba ngoma tayari ishahesabiwa, pumzi imerudi sasa hivi, lakini kwa hesabu haina hesabu nyingine kwa sababu ulishakubali kudondoka. Ngumi hata kama zilikuwa mmegawana round, nasubiri kati ya majaji wale
Unajua unapo ile knockdown inakupa advantage ukim knockdown mpinzani wa kwako. Kwa hiyo lakini pia vile vile kama tulivyomuona Tyson Fury na Deontay Wilder pambano lao la kwanza, kulikuwa na knockdown mbili.
mbili.
Lakini Fury alikuwa mbele zaidi kwa point, na walipojumlisha zile point zote wakakuta kwamba hata kwa zile knockdown mbili bado
Fury alikuwa juu.
Fury alikuwa juu zaidi. Na mimi mwenyewe nilikuwa na score ile fight na niliona kama split decision kwa Fury na sio draw kwa Wilder. Nadhani kama ulivyoona pambano la pili haki ilitendeka.
Ndani ya Mlimani City moja kwa moja kupitia Azam TV ni burudani bandika bandua. Matokeo tukiwa tunasubiri kutoka kwa majaji wote, inawezekana alichoongea Jimmy Kabwe kwamba pamoja na knockdown kuna pointi zilikuwa zimeenda nyingi. Kwa hiyo sasa hapa ni namna ya kuwaridhisha Watanzania. Mtu kadondoka chini alafu useme mambo yako hivi, tutajua. Mfaume, umeweza kuangalia, lakini unaona chochote cha mbele kwa mabondi hawa?
Ni kweli kwa sababu wameonyesha uvumilivu wote wawili. Wamepigana punch, target zimenasa kama hivyo, wangekuwa bondia mwingine hapo wangeweza kukaa. Ya, wameonyesha uvumilivu. Kwa hiyo bondia sifa ya kwanza ni uvumilivu.
Jimmy, ulishawahi kuwa mvumilivu?
Ikibidi.
Haya, tunasubiri majaji kwenye pambano hili ambao ni Anthony Ruta, Pendo Njau, Sakine Mtulia. Refari ni Abdalla Neneko ndio referee. Na nafahamu kwamba baada ya pambano hili basi tutaingia kwenye pambano la uzito wa light round 4 ambalo litakuwa ni la wanawake. Fericha Mashauri atapambana na Ajat Shomari, uzito wa light round 4. Judges watakuwa Abdalla Neneko, Pendo Njau na Sakwe Mtulia. Sasa tusikie matokeo ya pambano hili.
Pambano ambalo limetoka kukamilika hivi sasa ni pambano ambalo lilikuwa la uzito wa super welterweight, ambapo lilikuwa ni pambano la round 6. According to the judges walivyoscore au kufuatana na maamuzi ya majaji, jaji namba 1 Pendo Njau yeye amescore 59 kwa 54. Jaji namba 2 Sakwe Mtulia amescore 59 kwa 54. Jaji Anthony Ruta yeye amescore 57 kwa 56. Na kwa mantiki hiyo, mshindi wetu wa pambano letu hili la leo sio mwingine bali ni Mussa Omari Nassor kutoka Blue Corner ameshinda.
Naam. Kama ilivyotarajiwa basi Mussa bila shaka kwa hili Mfaume anaweza akawa ametoa kibali kule Zanzibar sasa, na tunafahamu uchaguzi unakuja bila shaka mabondia, kwa sababu Zanzibar kulikuwa kuna watu wengi wakipenda ngumi, lakini sheria zimekuwa zikizuia kuwepo na mapambano ya ngumi visiwani.
Mchezo wa ngumi upo duniani kote, na kwa hicho alichokifanya Mussa na kweli ameshinda kihalali. Kwa hiyo ruksa itafuata kwa sababu wameona mchezo hauna madhara, ni mchezo kama michezo mingine.
Kama ulivyoona pambano lilikuwa ni pambano la raundi 6, lakini mabondia yote wameonyeshana misuli yao vilivyo, hamna hata mmoja aliyekuwahi kushindwa mapema, japo Ajemi Amani alikana kama kuzidiwa, lakini baadaye akaja akampiku tena Mussa Omary. Kaenda hivyo, mwisho wa siku Mussa Omary kwa matokeo ya majaji wote watatu akaibuka ni mshindi. Kutokea kwa ushindi utapelekwa Zanzibar. Usisahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii, na hapa nazungumzia ile Instagram, Twitter na Facebook. Ukipita pale YouTube usisahau kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana.